خرج النبي.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Lukumani bwana.
Ah, shukrani. Kwema?
Kwema, karibu mwanafunzi wangu.
Habari za hapa?
Salama bwana. Habari za siku?
Ah, nashukuru Mungu. Kwema?
Safi, karibu sana.
Ah, salama. Naona siku nyingi.
Mbona umepotea sana hivi ndugu yangu?
Ah, ndio hivyo hali za kimaisha.
Naam.
Naona ndugu yangu bado anasoma hapa.
Alhamdulillah, ndugu bado anaendelea. Kwa kweli anajitahidi.
Lakini shehe,
Naam.
kuna jambo huwa linanitatiza kidogo.
Ndio.
Kipindi tunasoma tumejifunza vitu vingi, tumepata faida alhamdulillah.
Ndio.
Lakini tunaona kwamba mtu akifanya dhambi anaadhibiwa na Mwenyezi Mungu, na akifanya wema vile vile analipwa thawabu zake.
Ndio.
Lakini nimejikuta nikiangukia katika dhambi nyingi na sioni nikiadhibiwa.
Naam.
Nashindwa kuelewa hapo imekaa kaa vipi. Sidhani kama ni busara kukuhadisia kwamba nimefanya dhambi hii, dhambi ile, itakuwa haijakaa sawa.
Ndio.
Lakini nimejikuta nikidondokea dhambi nyingi na sioni adhabu yoyote isipokuwa naona tu mambo yangu yanakwenda vizuri. Nimenunua mashamba, nalimisha sasa hivi, kama nyumba nimejenga, biashara zangu zinakwenda vizuri. Hata usafiri ilibidi nije na usafiri wangu, sema kidogo umeleta ikhtilafu, nimeacha mahara wanaofanyia marekebisho.
Ndio.
Na kwa vipi hapo mwalimu?
Naam. Kwanza unatakiwa ufanye istighfari kwa haya ambayo umeyasema, kwa sababu mafanikio ya kidunia sio kipimo cha mafanikio ya katika ibada. Na yapo maswali nitakuuliza ambayo yatanithibitishia kama kweli wewe unaadhibiwa au hauadhibiwi, na hapo wewe mwenyewe utabaini kuwa unaadhibiwa au unaadhibiwa au hauadhibiwi kwa jinsi utakavyokuwa unajibu maswali yako. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza kufanya ibada, na katika ibada ndiyo yanakuja matokeo ya vile ambavyo sisi tunaweza tukajipima kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aniadhibu au aniadhibu. Ikiwa umeagizwa ufanye ibada, mfano swala tano, kama unaswali basi unategemea kupata raha kutokana na swala zako. Lakini hebu nikuulize swali, je, unaswali kwa wakati na unapata ladha ya swala? Unapata muda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi maana unafanya dhikri? Unapata muda kusoma Qur'ani? Na umeniambia kuwa una mali, unapata, umenunua magari, majumba umejenga. Vipi kutokana na mali zako umeweza kutenga muda kwenda hija? Na kama la, basi hiyo inatosha kabisa kuwa ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kumbuka kuwa unapoishi ipo siku utakufa, na yote ambayo unayafanya basi Allah anakuandikia. Kwa hiyo jitahidi sana ukumbuke kufanya kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile kutokana na mwenendo wa vijana sasa hivi, miongoni mwa vitu vinavyowafanya wabadilike kwa maana waone na tabia mbaya ni pamoja na kuwa na marafiki. Sasa jitahidi sana uchague marafiki wazuri, lakini pia jitahidi sana kujiepusha na maasi. Ukifanya hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanya wepesi katika mambo yako na utapata kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakiwa. Mimi ni hayo.
Shukrani sana Sheikh.
Naam.
Nimestafidi, nimejifunza.
Naam.
Asante sana.
Haya, asante, nashukuru kama umenielewa.
Ah, Sheikh, mimi nilikuja tu kukuona.
Naam.
Sina mengi zaidi.
Ndio.
Lakini safari yangu haikuwa ya bure. Nimejifunza mambo mengi sana.
Naam.
Lakini pia sina muda mwingi, kwa hivyo naomba ruksa. Siku nyingine Mungu akipenda inshallah nitapita tena kuwatembelea.
Basi asante sana, nashukuru kwa zawadi ulizoniletea. Allah akulipe kheri nyingi.
Shukrani sana. Amin.
Amin.
Kwaheri bwana ndugu yangu.
Shukrani. Shekhe.
Naam Sheikh.
Ah, samani kidogo nilikuwa naomba nimsindikize mgeni hapa.
Haya, wewe msindikize lakini usichelewe.
Ah, hapana, sitachelewa.
Jana Allah amlipe kheri kabisa.
Ah, shehe wangu, tuweze kukaa hapa kidogo tuzungumze. Bwana, mimi sina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya yaliyozungumza shehe hapo nyuma, lakini katika yale tu ambayo kakuhusia mimi kidogo ninaweza nikazibia zibia mapengo. Kuzibia mapengo, nasema kwamba hii ni dunia ndugu yangu, sawa. Katika dunia kuna leo na kesho. Leo yetu ni hii ambayo sisi tunaishi, kesho yetu ni ile ambayo inabidi tunaielekea, niseme hivyo. Tunaelekea wapi? Kwa hiyo itambue kwanza kesho yako. Kesho yako ndio kesho yako ambayo badala ya kufa na unaelekea akhera. Sawa. Akhera kule kuna mahesabu, shekhe wangu. Sawa. Je, kwa hivi vitu ambavyo umevivuna hapa duniani, akhera vitaenda kukusaidia nini wewe? Kwa hiyo inabidi tukae tumkumbuke Mungu katika kila kitu, kwa sababu mali za dunia ni mali za kutafuta na zinaweza zikapotea, lakini ukitafuta kheri kwa ajili ya kesho yako, basi na imani utaenda kuikuta utakapofika.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Sawa.
Shukrani.
Ah, basi sawa, mimi ngoja nosi tuachane, mimi ngoja niende nikamkute shekhe kwanza.
Sawa sawa.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه.